Akaja nzi kaingia mule, falyuhmisuhu, amzamishe yule nzi pap, thumma liyanzia, kisha amtoe baada ya kuwa amemzamisha mle katika ile juisi au nini, alafu kisha anywe. Kwa nini anasema fa inna fi ahadi janahaihi daun? Kwani katika sehemu moja, kwa maana bawa lake moja lina maradhi mengi sana, wa fil akhar shifa, na bawa la pili lina ponyo ya yale maradhi katika hali ya aina hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana yake? Watafiti wamebaini ya kwamba bawa moja la nzi linabeba bakteria hatari sana, wanaweza kuleta madhara makubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Madhara hayo yanaweza wakasababisha alhika, kwa maana muwasho katika mwili wa mwanadamu, anaweza kusababisha typhoid, lakini kadhalika anaweza kusababisha maradhi mazito mazito katika mwili wa mwanadamu. Lakini bawa la pili lina antivirus ambayo inakuja kuua wale virusi ambao waliobebwa na huyu nzi katika hali za namna hiyo. Ndio maana Mtume akasema akiingia nzi basi mzamishe azame kabisa, kwa sababu kanuni ya nzi anapoingia huwa anaingia kwa bawa moja moja, analiacha juu, na kawaida yake kwamba lile ambalo lenye maradhi ndio analotanguliza, alafu anachelewesha lile lenye ponyo yake. Kwa hiyo maana yake hii ni password maalum. Sasa Mtume anatoa password ya namna gani ya kuweza kumaliza mashakili haya. Mzamishe, ili utapomzamisha basi ile antivirus inaua wale bakteria pale pale haraka sana, na tayari kinywaji chako kinakuwa salama. Usimwage kinywaji chako eti kwa sababu kaingia nzi. Sasa wazungu walipofanya tafiti zao wakabaini hilo, wakawa akiingia nzi katika kinywaji, wanachokifanya anamchukua nzi mwenyewe papo, alafu ana kwa nini anajitibu? Semeni la ilaha illa Allah. Kwa hizi ni password za namna gani unaweza ukatibia maradhi ambayo yanaweza kukusibu katika hali za aina moja au nyingine. Kwa kila kitu kina taratibu zake. Kuna watu, kuna password hizi 12 kwa ajili ya masala yani masala ya kimahusiano. Yeye anachukiwa pale mtaani bila sababu. Password zako zishakaa vibaya, lazima uchukiwe tu. Familia ya mme wake hakuna hata mmoja wanaelewana naye, si wapo watu wa hivyo? Sasa kumbe password zishavurugika, hakuna anayekuelewa, kila mmoja anakusema we kwa ubaya, hata kama ubaya wenyewe hauna, maskini anakusingizia tu. Ni hatari sana. Akifanya mtu mwingine tukio linaletwa kwako, huyu atakuwa fulani tu huyu maskini, hata hujui kinachoendelea ni nini. Au unaweza ukafanya jambo kwa nia njema tu, lakini linabadilika linakuwa vingine kabisa tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa unakusudia. Haya matukio yapo sana jamani. Kwa hiyo ni hatari sana. Zile password zikishaharibika, na zina uwezekano wa kuharibika kwa sababu ya ayunun nasi, vijicho vya watu au hasadi au matukio mbalimbali, inawezekana. Lakini kadhalika katika haya ndio tunataka tuyafanye. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, ili kwa kila mmoja tumpe utaratibu wa password yake. Ukikaa nyumbani, kuna mwingine bismillah tu inatosha kwake, bismillahir rahmanir rahim mara kadhaa, mambo yako yanafunguka, unafanya majambo yanakwenda vizuri. Kuna mwingine ni majina tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua Mwenyezi Mungu anasema walillahi asma'u husna fad'uhu biha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri mazuri, muombeni kwa kupitia majina hayo mazuri mazuri. Sasa katika sisi, mimi mathalan ninayo majina ambayo nikimwambia Mwenyezi Mungu ananipa, lakini hayo hayo ukisoma wewe upati kitu. Kuna namna yake kwako, kuna mengine ambayo ndio ukiyasoma hayo mambo yanakwenda biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutachukua utaratibu huo, tutafanya insha Allah, alafu kila mmoja tutampa uradi wake. Ukiona jambo lako linakuwa gumu, soma hapo, khalas, habari umemaliza biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Zamani namaliza mkasa huu, tuliwahi kukutana na baadhi ya majambo zamani kidogo. Tulienda mahala ilikuwa Kahama.
Nafikiri ulikuwa mwaka 2002 au na tatu hivi. Tulivyofika pale tulikuwa na muhadhara, tukafanya muhadhara, akaja mama mmoja pale analia, akatuambia bana, huu ni mwezi wa 6 na kijana wangu amesingiziwa kesi mbaya sana, yupo jela. Kwa jinsi ninavyomjua mimi yule kijana wangu, siamini kama yale matukio ambayo inasemekana amefanya, siamini kama alifanya. Tukamwambia, kwa hiyo wewe unatakaje? Akasema, bwana, mimi nataka kijana wangu awe huru. Tukamwambia inshallah inawezekana. Anaitwa nani? Anaitwa fulani bin fulani. Aha. Tukamwambia sasa hapa tunahitaji tupate sehemu ya utulivu takriban kwa muda usiopungua masaa 3 mpaka 4, ili tufanye nini? Zile rasdi kuona zinakaaje kwa mtu yule, anatoka hatoki. Sawa, tukafanya zile rasdi, rasdi zikatuambia bana, huyu jamaa kweli alimesingiziwa, hana hatia. Sasa kukaa jela anatafuta nini bwana wakati mtu hana hatia? Huyu lazima tufanye jambo. Haya, rasdi zinasemaje? Kuna vitu vinavyoitwa utbatu dakhila na utbatul kharija. Yani kwa maana utbatu dakhila, ukitaka sasa mtu aende huko jela kwenye ndo tu unapiga hapo sasa, na ukitaka utbatul kharija atoke huko alipokuwa ndo unapiga hii katika kharija hapa, ndo password jinsi zilivyo katika hali za namna. Ni sawa wewe hapo jinsi ambapo ulipo, ukitaka pesa itoke kwenda kwa mtu fulani katika simu yako, utaweka zile password zako nini, yani utaratibu wako wote ule, sijui ingiza hela kiwango gani na nini, alafu kuna password unaweka mwisho, ndo naruhusu ile inafanyaje, inatoka sasa, si ndio hivyo? Inakwenda kwa uliyemkusudia. Ndio mambo jinsi yanavyokuwa katika mazingira kama haya. Basi na taratibu za dua ziko hivyo hivyo kama unavyoona, ndio hivyo hivyo. Yaani hivi unavyoona kuna vitu vinavyoitwa waves ambazo zinabeba matukio mbalimbali katika anga na hata dua ziko hivyo hivyo, utaratibu unakwenda hivyo hivyo, lakini inahitaji njia zile, ujue zile njia namna unavyopita, ndio mambo yanaweza kwenda vizuri, lakini zinahitaji utulivu sana, zinahitaji umakini sana, zinahitaji uwe hadhir. Ukiona mtu anakufanyia kwa utaratibu kakutunuku, wallahi nakwambia sio rahisi. Basi tukamwambia yule bi mkubwa, sasa hapa tafuta kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Akasema basi sawa. Akatafuta vile vilivyohitajika. Baada ya pale tukaweka katika rasdi, kwa maana katika ile password tukafanya. Ilikuwa siku ya Jumatatu, inafika siku ya Jumatano yule kijana ametolewa jela. Wallahi nakwambia ametolewa jela siku ya Jumatano, ni masiku matatu tu yamepita. Kwa nini? Kwa sababu imepiga katika zile engo zake. Ndio mambo yalivyo. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbul ulama, anapenda wanaofanya vitu kwa ujuzi, kwa njia zake. Yaani mtu asiwe anajifanyia fanyia tu majambo maadamu anajua kusoma Quran, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak. Kuna taratibu. Sheikh Sabas aliwahi kuongea hapa, kuna mtu alikuwa anasoma Ayatul Kursi na akapigwa chombo na akafa. Simlisikia ile mkasa? Na Ayatul Kursi anaisoma kila siku. Kuna mtu mmoja katika ardhi ya Basra, Iraki, alikuwa anaitwa Abu Qutaiba. Huyu bwana yeye alikuwa anakwenda Iraki kufanya biashara ya kuuza tende. Ananunua tende Shamu huku, anapeleka Iraki, anauza, anapata riziki yake. Sasa siku moja amekwenda pale Iraki, Basra hiyo, kafika pale Basra akakuta nyumba zote za wageni zimejaa, maana watu ni wengi, wafanya biashara wako pale. Sasa nafanya nini? Alivyotazama katika maeneo fulani akaona kuna nyumba nzuri tu, lakini hiyo nyumba nasaja alaiha ya al-ankabut, nyumba ambayo imetandwa na uzi wa buibui. Buibui si mnawajua?
Sasa nyumba imetandwa na uzi wa buibui. Ukiona hiyo nyumba kwa dilalatul aqilia, dalili za kiakili, maana yake ni nini? Hakuna mtu anayeishi ndani ya hiyo nyumba, ndio maana ipo hivyo. Nani anaweza kuishi katika nyumba iko hivyo tu, asafishi na nini? Inawezekana? Kwa hiyo yule bwana akabaini kwamba hii nyumba hakuna anayeishi humu ndani. Akawauliza wale wenyeji, ma balu hadhihi dar, akauliza jamani, hii nyumba kwani ni ya nani na ina tatizo gani? Watu wakamwambia ya mtu fulani, hiyo haikaliki bwana. Kwa nini? Akasema nenda kwa mwenyewe. Yuko wapi? Yuko mahala fulani. Yule bwana akamfuata yule mwenye nyumba, akamwambia bwana, mimi nimekuja hapa na biashara yangu hii, lakini bahati mbaya nimekosa mahala pa kufikia, nyumba zote za wageni zimejaa. Sasa nimeona nyumba yako, kuna watu wamenielekeza kwamba ile nyumba ipo mtaa fulani, wameniambia nyumba yako ile. Naam. Sasa nilikuwa naomba basi angalau nikae pale siku hizi mbili tatu, nifanye biashara yangu, kisha baadaye niondoke zangu. Yule mwenye nyumba akamwambia, wallahi nikwambie kitu ndugu yangu, hii nyumba haifai. Mi mwenyewe nimeikimbia na sipendelei mtu mwingine apate matatizo. Leo ndio nyumba yako namuuzia mtu tena wakati unajua kabisa umo ndani hapa kaliki, unamuuzia mtu atajua mwenyewe huko mbele ya safari. Lakini yule bwana alikuwa mkweli, akamwambia hii nyumba sio, ina hatari sana. Yule bwana akamwambia pamoja na hatari yake, akirni baitaka, nikodishe tu, mimi nitakaa, najua sitapata madhara aina yoyote. Yule bwana akamwambia, bwana, mimi nimekupa tahadhari, ile nyumba si nzuri, lakini kama mwenyewe unaona unaweza, basi ruhusa, mimi sihitaji hata shilingi yako, nenda kakae, fanya biashara zako, ukimaliza basi khalas, fanya unachojisikia kufanya. Yule bwana akatoka akaingia mpaka pale katika ile nyumba, kateua chumba kimoja, kasafisha safisha pale, kaweka mazingira mazuri, atakaa pale afanye biashara zake, aondoke. Anasema falamma janna al-lailu, ulipoingia usiku tu, dakhala alayya shakhsun aswadun wa ainahu kash'alati nar, likaingia jitu moja jeusi, pande la mtu, lakini macho yake kama unavyoona vijinga vya moto vile. Yule bwana akaanza kusema oho, sasa lile balaa ndo hili limeanza. Alinambia yule bwana mkubwa kwamba hii nyumba sio, kumbe balaa lenyewe ndo hili sasa. Tena lile dubwasha wakati ameliona wanasema wahiya tadnu minni, nalo linamsogelea yule bwana mkubwa. Ghafla akakumbuka pale, hapa acha nisome Ayatul Kursi. Akaanza a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wakati anasema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, lile dubwasha linasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Maana yake unachokisoma na mimi nakijua. Sasa wewe ndo unatarajia silaha ya kumkimbiza, alafu anakuambia mbona hiyo tu. Wewe unasemaje hapo? Bahati mbaya sasa mahala alipo ndo sehemu pa mlangoni, utakimbilia wapi? Haya bwana akaona balaa limenikuta. Niliambiwa mapema kabisa, sikutaka kukubali. Sasa hili linalonikuta leo sijui nitafanya nini. Haya basi, yule bwana akasema pamoja na hivyo mimi siachi, naendelea. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, dua shasema ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum la yuhituna bi shay'in min ilmihi, jamaa illa bima shaa wasi'a kursiyu. Unafanyaje jamani hapo? Unamwachia. Uliambiwa lakini mwanzo kwamba hapa sio. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khudhu hidhrakum, anasema jamani, chukueni tahadhari. Mwenyezi Mungu ashasema tahadhari ni lazima tuchukue, na ndio maana mtu akijiua anahukumiwa kufanyaje? Kwa maana amejiua.
Makusudi hukumu yake itakwenda hivyo kwa sababu kanuni ya kuua, anaua ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini yule ahukumiwe kajiua? Ni kwa sababu alishaambiwa kuna tahadhari lazima azichukue, lakini yeye hakuzifuata zile tahadhari katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, sasa yule jamaa alipofika, yani yule bwana mkubwa alipofika, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim, fasakata, lile dubwasha likashindwa kuyasema maneno haya. Yule bwana akajua kumbe password ya kumpiga huyu adui iko wapi? Katika haya maneno ya mwisho, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim. Ndio akairejea rejea pale, wala yauduhu, wala yauduhu. Lile dubwasha likaanza kupoteza nguvu, likapoteza nguvu, likalipuka moto, likawaka pale. Baada ya hapo anasema fasamitu sautan, nikasikia sauti inasema ahraktana ya abadujana, ewe bwana mkubwa, umetuunguza, umetuchoma mpaka sasa hivi hatuna tena uwezo wa kufanya lolote, tunahama na kuondoka katika nyumba hii na hatutarejea tena. Wa inna ilaihi rajiun. Kwa lile dubwasha likawa limefanyaje? Limeondoka na watoto wake katika mazingira kama haya. Nyumba ikabaki kuwa salama kuanzia siku hiyo. Lakini kilichopelekea ni nini? Ni yeye baada ya kujua kumbe password iko wapi? Iko hapa. Na katika Ayatul Kursi, tunaona ile Ayatul Kursi ina vitu vinavyoitwa maqati. Zipo maqati 12 katika Ayatul Kursi. Katika zile maqati 12, kila mmoja kati yetu sisi ana maktaa yake. Lazima uijue sasa katika ile maktaa ni ipi kati ya hizo 12 ambayo kwangu mimi ni mujarrab katika majambo yangu. Hapo ndo pagumu, ndo watu wengi tunafeli hapo. Unaona eh? Lakini ukijua haya majambo, khalas, majambo yanakwenda vizuri. Hiyo hiyo Ayatul